Na malaika na Mungu aliye juu. Umeonea haya injili na uwezo wa Mungu, na mimi nakuonea haya kukuwekea mkono na kukuombea, na kuonea haya mbele za babu zako, shangazi zako na ndugu zako. Mwetuchezea ilitosha. Wote mliotuchezea hakuna aliyesimama. Fikiri tunasema haya kwa sababu tunataka. Wote wakutega kichwa tu, niombe mchungaji. Niombe. Ukiombea amepona yule kwenye matope tena. Amegonga mstimu, amekuja. Niombe mchungaji. Sasa Mungu haponyaje hivyo? Mungu haponyi hivyo. Hata ungepona mara ya kwanza, anataka matumizi ya ule uzima utakaokuwa nao yawe kwake daima, yawe kwake daima. Ndipo anaanza kutoa na magonjwa ambayo hukujua kama yako ndani yako. Ha ha ha. Wewe kawaajiri manabii wanaolio shida na hela zako. Kuna watu wana shida na hela zako, kwamba njoo tukuombee. Njoo tukuombee, tega kichwa hapa. Wanatia mapepo sita ndani. Ulikuwa unaumwa kifua unaanza kuumwa na mkono. Ameniombea kwa kweli, ameniombea. Vimepoa ila vinauma sasa mwili mzima. Shughuli imeingia pale. Shughuli imeingia. Nani alikwambia maisha ya imani ya kuombea ombea kila siku? Nani alimuona katika wale aliombea Yesu, aliombea kila siku? Aliombea leo, kesho akamwombea mchumba, kesho kuta akamwombea gari, kesho kuta akamwombea pikipiki, kesho kuta akamwombea azae watoto, kesho kuta akamwombea matrekta. Wewe kawaajiri wajinga wenzio kule. Hapa no retreat, no surrender. Haleluya. Umekataa kulipa gharama, ukatae kuishi vizuri. Unajua umekataa kuishi vizuri. Tuache sisi. Nikumbushe tena, usikadhani tunaabudu tunaongoja uzima na uzuri wa Mungu mbinguni. Tumeshaanza. Na suti nyekundu hizi zinawakilisha toka nje mpaka ndani. Mpaka ndani. Pua safi, joo safi, kiatu safi, suruali safi, macho safi, meno safi, hayanuki wala sio machafu. Kila kitu. Hapo unangoja, mimi nitacheka. Tutacheka na Mungu mbinguni, tutacheka na Mungu baada ya magonjwa. Mungu apokee maskrepa. Achukui maskrepa yaliyoburuzwa duniani na magonjwa. Kaangalia wote waliouona ufalme waliingia makomando, wameshinda siku na wingi wa uzima kwenye